The message from God through servants of God who are here. They have also partnered with churches and also some locals to preach Christ. So in honor of the leadership, because of time, I want to introduce the team that God has sent to Mombasa. And mostly we dealt with Kisauni schools. For now, through sports, I want to honor them to come before finally we allow Pastor William to say what the Lord has put in him for Mombasa people. Amen. Kindly come just for 1-2 seconds each so that we give Pastor William time to share with us what the Lord has put in him, in his heart for Mombasa County. Karibu sana, Reverend. Through Reverend Omigo, the door opened for Mombasa. Karibu.
My name is Reverend Omigo. I work with the Deliverance Churches in Western Kenya. We have worked with this team for the last 20 years, when this was just a young man. And we thank God that we came. We're working together with the Bishop. Thank you.
Bwana asifiwe. Wonderful to be here with you this morning. My name's Susan Marsden from the northwest of England. Together with my husband, we direct a Christian sports charity called Sports Reach, reaching the world for Christ through sport. We've had an amazing time so far in Mombasa, our first time in Mombasa, but we've been to Kenya many times. So thank you for your welcome. And in the Kenyan schools, the children call me Mama Sue, so that makes me feel at home.
Bwana asifiwe. It's wonderful to be here with you this morning. My name's Ruth Marsden. I am the daughter of William and Susan. This is my 8th time in Kenya, but my first time in Mombasa, and we felt really at home, so thank you so much for your welcome.
Habari asubuhi. Bwana asifiwe. My name is Sarah. I am Ruth's twin sister. It is wonderful to be here. This is my 5th time to Kenya. Back in England, I work as a nurse in a hospital, but I love that I enjoy Sports Reach when I have time and share the love of Jesus. So thank you so much for having us.
Jambo. Oh, it's great to be with you this morning. Thank you so much for the welcome and for the fellowship that we're able to share together. Do you want me just to go on and speak now? Or? Yeah? Okay. Brilliant. Firstly, happy birthday.
Mchungaji, happy birthday.
Yeah, it's always great to travel and to meet brothers and sisters in Christ.
Ni vizuri kusafiri na kukutana na ndugu na wadada katika Kristo.
And it's a joy to meet with men and women of God
Ni furaha kukutana na watumishi wa Mungu
who are working hard in God's harvest field.
ambao wanafanya kazi kwa bidii katika shamba la mavuno la Mungu.
And it's a joy to hear this morning of those who are also using sports
Na nashukuru pia kwamba kuna makundi ambayo yanatumia michezo
as a means for reaching out with the gospel.
kama mojawapo njia ya kueneza Injili
And those who are going into schools.
na pia kwenda katika mashule.
And over the days that we've been here in Mombasa,
Katika siku ambazo tumekuwa hapa Mombasa,
some of you pastors have been with us all the way through.
baadhi ya wachungaji wenyu mmeungana nasi katika kazi ambazo tumekuwa tukifanya.
And I've been sharing with the pastors about how to do evangelism,
Nimekuwa nikishiriki na wachungaji jinsi ya kufanya uinjilisti.
what evangelism is,
Uinjilisti ni nini
the message of evangelism,
na jinsi ya kupeana ujumbe kwa uinjilisti,
how Jesus did evangelism.
jinsi ambavyo Yesu alifanya uinjilisti.
But this morning I want to share a word of encouragement,
Na neno asubuhi ya leo kuna neno Mungu amenipa la kutia moyo kidogo,
because we all need to be encouraged.
maana tunastahili kutiwa moyo,
And I'm going to squeeze,
na naenda kufinya kidogo,
because I know you have a busy day ahead.
maana ninajua kuna kazi kubwa kufanyika.
But sometimes when we look out at the world,
Lakini mara nyingine tukiangalia dunia,
and particularly when we read the verses in Luke's Gospel,
wakati tunasoma katika maandiko ya Luka,
when Jesus said to his disciples as he was sending them out,
Yesu alivyowaambia wanafunzi wake alipokuwa anawatuma,
he said, the harvest truly is great,
sema kwa hakika mavuno ni makubwa,
and the laborers are few.
lakini watenda kazi ni wachache.
Pray therefore to the Of the harvest to send forth laborers
Mungu wa mavuno. Tunaomba Mungu wa mavuno atume watenda kazi
into his harvest field.
katika shamba lake la mavuno.
And when we look out at the world, and when we look at ourselves, often we feel that the laborers are few.
Tunastahili kusikia Injili, lakini tukijiangalia wenyewe tunajiona kwamba watenda kazi ni wachache.
But let me encourage you that you are here as a laborer in his harvest field
Lakini nikutie moyo mchungaji, wewe ni mtenda kazi katika shamba lake la mavuno,
as an answer to somebody's prayers.
ili kama ombi lililojibiwa.
Because somebody has prayed
Maana siku nyingi tumeomba
to the Lord of the harvest to send forth laborers into his harvest field, and you are the answer to their prayers.
Bwana wa mavuno kwamba tume watenda kazi katika shamba lake la mavuno, na wewe ndiyo jibu la maombi hayo.
But often we look and it's a daunting task.
Lakini tukiangalia hii kazi iliyo kubwa,
And I want to encourage you with words from Joshua.
nataka nikutie moyo na maneno ya Yoshua.
You see, Joshua faced a daunting task.
Yoshua alipewa kazi nzito.
We read at the beginning of Joshua chapter 1, verse 2, that Moses had died.
Nasoma katika Mwanzo wa Yoshua 1, Yoshua 1:2, kwamba Musa alikuwa amekufa
And Joshua was to take over from Moses.
na Yoshua alikuwa anachukua zamu kutoka kwa Musa.
Now, pastors, you might think at times you have problems with your congregations.
Sasa wachungaji, mara nyingine unaweza fikiria una shida na kondoo wako,
But when we read of the problems Moses, the children of Israel,
lakini ukisoma matatizo ambayo Musa alikuwa nayo na wana wa Israeli, sasa shida zetu zinaonekana ndogo.
our problems smaller. But imagine being Joshua.
Yoshua
He was called to take over from
aliambiwa achukue usukani kutoka kwa Musa.
Joshua has followed Moses for many years.
Yoshua akawa ametembea na Musa kwa miaka mingi.
He followed Moses when they were in Egypt.
Fuata Musa wakiwa sehemu za Misri,
He followed Moses through the wilderness.
akafuata Musa sehemu za jangwani.
And now as they came to the promised land,
Kila walipofika katika nchi ya ahadi, Musa akawa amekufa.
Moses was dead, and Joshua was now the leader of the children of Israel.
Sasa Yoshua ndio akawa kiongozi wa wana wa Israeli.
What a daunting prospect.
Yaani kazi kubwa ilikuwa inamngojea.
But how did God encourage Joshua?
Sasa nini Mungu alimtia Yoshua moyo?
He said to him, now I want you to arise and go over the Jordan into this land that I am giving you.
Sasa akamwambia, inuka uvuke Yordani ukaingia katika nchi ambayo ninakupatia.
He said, every place you place the sole of your foot,
Kila sehemu utakapokanyaga unyayo wa mguu wako
I have given you.
nimekupatia.
He says, verse 5, no man shall be able to stand before you
Mstari wa 5, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako katika siku zako zote za maisha.
all the days of your life. Now, what had he given Joshua there?
Sasa angalia vile Yoshua ilivyomkabili.
He'd given Joshua victory
Alipatia Yoshua ushindi katika kila vita aliyopigana.
in every battle. Everywhere Joshua placed his foot,
Popote Yoshua aliweka mguu wake,
God had already given him.
tayari Mungu alikuwa amempatia.
So he gave him victory in every place.
Alimpatia ushindi kwa kila mahali.
He gave him victory in every battle.
Alimpa ushindi kwa kila vita.
He said, no man
Akasema hakuna yeyote atakayesimama mbele yako.
will be able to stand before you. And he gave him victory every day.
Na akampa ushindi kila siku.
Because he said, no man shall be able to stand before you all the days of your life.
Maana alisema hakuna atakayeweza kusimama kushindana nawe siku zako zote za maisha yako.
And Joshua was given victory.
Na Yoshua akapewa ushindi.
And you know, we are given victory.
Nasi tumepewa ushindi.
Every place that we place the sole of our foot,
Kila mahali tumekanyaga unyayo wa mguu wetu, tunatangaza ushindi.
we can claim victory. Every man that stands before us, we have victory over them.
Tayari tumepewa ushindi juu ya kila changamoto.
And we have victory every day that we live.
Na tuna ushindi kila siku tunayoishi.
Why? Because our victory has already been won.
Kwa sababu gani? Maana ushindi wetu tayari ushashindwa.
We are not fighting for victory.
Hatupiganii ushindi,
We're fighting from the place of victory.
tunapigania tukiwa katika sehemu ya ushindi.
Because we have already been given victory through Jesus.
Maana tumepewa ushindi tayari katika Kristo Yesu.
He has already won the battle.
Yeye tayari ameshinda vita.
He's defeated sin, he's defeated death,
Ameshinda kifo, ameshinda shetani,
and he shares his victorious life with you and me.
na anashiriki maisha yake ya ushindi kati yangu mimi na wewe.
And if that wasn't enough,
Na kama hiyo si ya mwisho,
God said to Joshua, as I was with Moses, So I will be with you.
Mungu akamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa, Ndivyo nitakavyokuwa na wewe.
Now remember, Joshua had followed Moses.
Nakumbuka Yoshua alimfuata Musa.
He'd seen God use Moses in Egypt.
Alimwona Mungu akimtumia Musa akiwa Misri.
He'd seen the plagues, provide the manna day after day.
Aliona Mungu akitosheleza mana siku baada ya siku.
And now when it was no longer Moses in charge, but Joshua, God says, as I was with Moses,
Na sasa sio Musa alikuwa akiongoza sasa, ni Yoshua. Na Mungu akamwambia kama nilivyokuwa na Musa, na ndivyo nitakavyokuwa na wewe.
so I will be with you. You know, the harvest field is vast.
Tayari mashamba la mavuno ni pana sana.
But Jesus doesn't send us out on our own.
Lakini Yesu hatutumi sisi tukaenda peke yetu.
God said to Joshua, I will never leave you nor forsake you.
Mungu akamwambia Yoshua, sitakuacha, sitakuacha kamwe.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nawe.
And Jesus says the same to you and me.
Na ndivyo Yesu anatuambia mimi na wewe.
He says he will never leave us.
Anasema hatatuacha, hatatuacha.
He will never forsake us. He says he will be with us.
Anasema atakuwa pamoja nasi.
So when you look out at the vastness of those who need reaching with the gospel,
Ukiangalia utayari na upana na marefu ya wale ambao wanahitaji Injili,
when maybe you go and you accompany some of these guys into the schools,
pengine ukifuatana na hawa watu tukienda kule mashuleni
and you see thousands of pupils,
na uone maelfu ya wanafunzi.
you look out into the city and you see thousands of people,
Ukiangalia mji wa Mombasa unaona malaki ya watu.
and you think, how can I make a difference?
Unasema nami nitaletaje utofauti kati ya wokovu wa hawa watu?
Remember, Jesus goes with you.
Kumbuka Yesu anatembea na wewe.
And it's not about you, it's about him.
Na si wewe, si kuhusu wewe, ni kuhusu Yesu.
And he will give you the courage and the strength to step one foot in front of the other,
Atakupa ujasiri, atakupa nguvu, yaani kukanyaga hatua moja baada ya nyingine,
and he will give you victory as you walk forward in him.
na atakupa ushindi ukitembea pamoja naye ukienda mbele.
May God bless you.
Mungu atubariki sana. Amen.